This one because he has made me the leader of their lives.
Tunaona historia ya Hezekia.
You can remember the story of Ezekiel.
Hezekia akamtumikia Mungu kwa bidii, akajitoa kwa Mungu.
Ezekiel worked for God with diligence and gave himself to God.
Wakati aliugua, Mungu akatuma Isaya,
When he got sick, God had sent Isaiah to him
akamwambia, wende ambia mtumishi wangu.
and said, go and tell my servant.
Hapa Mungu anasema anawajua walio wake.
There God says, I know who is my people.
Akaambia Isaya, wende ambia mtumishi wangu Hezekia
Go and tell my servant Ezekiel,
atayarishe mambo ya nyumba yake sababu atakufa.
may he put his life together because he's going to die soon.
Kwa kifupi, wakati Isaya alikutana mfalme Hezekia,
In short, when Isaiah met the king Ezekiel,
akamwambia jitayarishe sababu nataka kufa wala hautapona.
and then he told him, prepare yourself because you're going to die.
Sababu Hezekia alikuwa na droit ya kureklame mbele ya Mungu,
Because Ezekiel had the right to go in front of God and plead,
juu alikuwa sirke, alikuwa sauti, alikuwa present mbele ya Mungu.
he was sure about the presence of God in his life.
Asema akageukia kibambazi. Hezekia akageukia kibambazi.
Then he turned to the wall.
Akasema, Mungu, kumbuka jinsi nilivyokuwa mbele zako.
Then he said, God, remember the way I've been in front of you.
Nilifanya mambo ambayo inakupendeza.
I did the things that pleases you.
Kuna kwaka maombi yenyewe inamshika kwa Mungu.
There is a prayer that will touch God.
Maombi ya Hezekia ikamshika Mungu.
The prayer of Ezekiel touched God.
Mungu akamwokoa Hezekia.
And God saved Ezekiel from death.
Na wewe leo nani atakuokoa?
And you today, who can save you?
Uko sirke ukikuwa ndani ya probleme uko, Mungu atakuokoa?
Are you sure if you had a problem right now, God can save you?
Fungua roho yako.
Please open your heart.
Fanya Mungu akuwe wa kwanza maishani mwako.
Make God the center of your life.
Mungu akuwe wa kwanza katika probleme zako.
Make God a priority in your problems.
Mwenyewe anasema mateso ya wenye haki ni mengi sana,
Himself, he says, the problems of the righteous are many. The problems of the righteous are many.
lakini mimi Bwana huwaponya nayo.
But me, God, myself, God, I do save, rescue them.
Ambia Mungu atawale maisha yako.
Tell God to be your savior.
Mwai dunia muko mateso ya mingi.
In this life, there are so many problems.
Saa zingine kwa ndoa yako uko na furaha.
Maybe in your marriage at the moment, you are in good terms with your spouse.
Saa zingine uko na furaha, watoto wako wamekomala, wanasoma.
Maybe you're happy that your kids have grown and they have studied.
Haujui nini ambao shetani anakuandalia.
You do not know what is ahead of you.
Leo ni furaha, kesho ni machozi.
Today could be laughter and tomorrow are tears.
Lakini katika machozi Bwana anasema hata kuacha.
But in your tears, God says, I will not let you go.
Kwako wewe ambaye umemfanya first priority maisha yako.
For you who have done him a first priority in your life.
Na Mungu atubariki kwa neno lake.
May God bless us for his word.
Tutasimama, tutasimama.
Please stand up.
Chunguza ndani ya roho yako namna gani unatembea.
Check in your heart how you're walking with God.
Fikiria maisha yako, eske Mungu iko na weye?
Think of your life. Is God with you at the moment?
Fikiria njia zenye unapitaka ndani, eske zinakuwa kumpendeza Mungu?
Think about your ways. Are they godly ways?
Fungua moyo wako, zungumza na Mungu kama wewe mwenyewe unajijua ya kwamba haustahili mbele za Mungu.
Open your heart and talk to God. If you think you do not have a place in God's heart at the moment, tell him to be the leader of your life.
Ambia Mungu atawale maisha yako. Ambia Mungu abadilishe maisha yako.
Tell him to change your life.
Saa zingine umechukua decision ya kuokoka,
Maybe you've decided to be saved today,
lakini distraction za dunia zimeendelea kukushika.
but the life distractions are still taking your heart.
Zinakwambia mu vya Yesu muokovu hamna kitu.
Maybe sometimes they tell you in God's life there is nothing there.
Lakini mimi nakwambia kwa Yesu kuko protection.
But I myself will tell you, in